Karibu Tuzo Online.
Mbona uko fast leo?
Kwema. Muda babu.
Niambie.
Mudi kwema.
Kwa niambie.
Niambie bwana, dakika 90 zimetamatika kama unavyokwisha kuona. Mnyama Simba Lunyas anaibuka na ushindi wa bao 1-0. Niambie bao la Jean Baleke unalizungumziaje hii leo?
Ni bao classic. Yule ni world classic player, ni mchezaji ambaye ana sanaa ya kufunga, ni mchezaji ambaye anajua nini maana ya kufanya with the ball. Without ball awe wapi? With the ball awe katika position gani? Baleke ukimwangalia so far ana goli 4 katika CAF Champions League. Ni mchezaji ambaye tumempata dirisha dogo. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia ana sanaa kwenye miguu yake, ana sanaa kwenye brain yake, mentality. Wow, leo ulikuwa mchezo mkubwa sana barani Afrika. Ni mchezo ambao ukiuangalia ni mchezo mkubwa kuliko michezo yote ambayo imechezwa weekend hii. Wydad Casablanca ni klabu namba 2 barani Afrika versus Simba Sports Club, klabu namba 9 barani Afrika. Sio mchezo mwepesi. Ukiangalia wenzetu on paper wamewekeza sana. Hawa Wydad Casablanca kikosi chao kina thamani ya bilioni 54. Lakini bajeti yao ya mwaka ni bilioni 64 kwa mwaka. Bajeti ya Simba bilioni 13 kwa mwaka. Ukiangalia mchezaji wao mwenye thamani kubwa ana thamani ya dola milioni 6, maana yake ni bilioni 12. Ukiangalia mchezaji analipwa kwenye kikosi chao analipwa na nyingi, Mohamed Jalani ni dola 120,000, almost zaidi ya milioni 250. Benchi lao la ufundi kuliangalia lina watu zaidi ya 25. Hawa waliokuja ni wachache, ni half of them. Wapo 25. Wana assistant coach 7, wana kocha 8, wana physio coach 4. Kwa hiyo on paper ni mbingu na ardhi, wametuzidi pakubwa. Leo kuonesha kwamba sisi kina nani, tumejitahidi pakubwa. Kupata alama 3 kwa timu kubwa kama hii sio kitu kidogo. Simba anapaswa kuheshimiwa duniani na mbinguni. Ukiangalia namna ambavyo tumewaplace, mfumo ambao tumetumia wa 4-2-3-1, Robertinho ni bonge sana la kocha. Amekuja ana miezi michache ndani ya kikosi cha Simba, lakini Simba anacheza hivi kwa timu kubwa kama Wydad Casablanca, timu ambayo imetoka kushiriki kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu na kafikia hatua ya quarter final. Unanielewa vizuri? Timu ambayo ina kila aina quality, ina wachezaji watano ambao wanacheza timu ya taifa ya Morocco ambayo kikosi hicho kimecheza World Cup msimu uliopita mwezi wa 11. Unaweza kuona timu aina gani? Timu ambayo ina facility zote, timu ambayo on paper ni dude kubwa, lakini leo Robertinho kwa maarifa alionayo, tactics, technical, anaingia kwenye game approach, anawaplace vizuri kwa juu, wanashindwa kufanya build up kupitia zile back zao, wing ya kushoto, wing ya kulia, wakafanya makosa machache. Jim Otos Haaland Baleke akawafunga goli bora sana. Wow, nimpe credit Robertinho. Kwangu mimi ndo man of the match. Robertinho ndio man of the match na tumecheza vizuri isipokuwa hatujapata magoli mengi, hicho tu. Na ukiangalia namna ambavyo moment zilivyokuwa kwenye offensive phase inaongana ambako hatukuwa bora kwenye finishing, ila kwenye chance creation tulikuwa bora. Tumefanya chance creation 6, lakini ile finishing, good finishing ndio tulikuwa hatuna leo. Kwa hiyo concentration ilikosekana kwa asilimia zaidi ya 80. Wao huenda ingekuwepo concentration zaidi ya asilimia 80 leo tungekuwa tunaongea muda huu hadithi nyingine. Angekula zaidi ya 4 au 5. Ukiangalia goli ambalo amekosa Jimmy Otox Haaland Baleke magoli mawili, lakini Chama mwenyewe Mamba Lusaka, chances za wazi ambazo tumetengeneza, unajikuta kwamba ni umakini tu na kutokuwa na umakini wa kutumia nafasi kuziconvert kwenda kwenye magoli. Otherwise hawa walikuwa wanafungwa asubuhi tu. Nishukuru namna ambavyo amefanya squad selection, kutembea na mfumo wa 4-3-1, 4-2-3-1, then akabadilika kutokana na opponent alivyo change. Akatengeneza mfumo wa 4-2-4-2 second half, kwa sababu wao walikuja solid, walikuja wameshaisoma Simba, madhaifu ni yapi, uzuri ni upi. Kwa hiyo wakaanza nao kutumia wide, mipira ya kushoto au mipira ya pembeni, unanielewa vizuri ya. Kwa hiyo wakawa wanatumia sana flanks kuliko katikati, kwa sababu katikati tulikuwa solid. Mtu kama Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté walikuwa bora sana, walikuwa very, very superb. Lakini nitoe credit pia kwa Ali Salim kwa mara nyingine, amekuwa kipa bora, kipa mzuri. Kwa mara nyingine ya pili anapata clean sheet kwenye mechi kubwa ya Wydad Casablanca CAF Champions League, anapata clean sheet. Wow, bonge moja mchezaji, bonge moja goalkeeper. Wow, tumeshinda. Tuangalie second leg, then aggregate itaamua.
Kwa namna mnavyoona kocha Roberto Robertinho anamwamini Ali Salim, pengine inatoa taswira gani huku kwenye benchi la ufundi tukimwona yuko benchi Beno Kakolanya na Aishi Salum Manula?
Aishi Manula alikuwa haiko vizuri mchezoni. Beno Kakolanya alikuwa ndio second goalkeeper. Ya to me ni mwendelezo wa kuamini vijana, kwa sababu kama usipomwamini Ali Salim ambaye ni mwajiri wa Simba, utamwamini nani? Na kama tumemwajiri yeye. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba lazima aaminiwe ili aweze kuonyesha kile ambacho anacho katika miguu yake, katika brain yake. Wow, mechi nyingine hii anatu surprise. Anaokoa save bora sana leo ambao hopes ingekuwa goli. Leo amekuwa ana siku nzuri kazini na hopes kama atakuwa na consistency katika mchezo unaofuata na mashindano mengine hasa msimu ujao, namuona huyu ndio mrithi sahihi wa Aishi Manula.
Shukrani sana.
Poa poa.